Katika ulimwengu wa saikolojia, binadamu wamegawanyika katika makundi mawili. Wapo baadhi ya wanadamu ambao pindi wanapozungumza na wewe watakuangalia machoni, lakini wapo baadhi ya wanadamu ambao pindi wanapozungumza na wewe hawawezi kukuangalia machoni. Kila ishara ina maana yake. Katika video hii nitakwenda kukuambia siri ambayo imejificha ndani ya wanadamu ambao wanaogopa kukutazama usoni pindi wanapozungumza na wewe. Kama nawe ni miongoni mwa wanadamu ambao wamekuwa wakijiuliza swali hili, kupitia video hii nimekubamba, kwani nitakwenda kukuambia siri 10 ambazo zimejificha ndani ya binadamu hawa. Lakini kabla sijafika mbali, ninaomba nizungumze haya. Inawezekana ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu na huenda umevutiwa na video hii na ungetamani kuendelea kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Kama ni hivyo, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni siri 10 ambazo zimejificha ndani ya binadamu ambao hawawezi kukutazama machoni pindi wanapozungumza na wewe. Namba 1 ni binadamu wenye hofu ya kutambulika. Katika ulimwengu wa saikolojia, macho yanaweza kuzungumza zaidi ya maneno ambayo mwanadamu anazungumza, na ndio maana msaikolojia wa kweli anapokutazama machoni anaweza akajua ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani yako. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, mwanadamu ambaye hawezi kukutazama machoni pindi anapozungumza na wewe, anajua akikutazama machoni utauona ukweli wake wa ndani. Inawezekana kuna kitu ambacho hatamani uweze kukiona. Kwa sababu hiyo, pindi mtu huyo atakapokuwa anazungumza na wewe, ni lazima ataangalia pembeni ama ataangalia chini ili usiweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani yake. Namba 2 ni binadamu waliotawaliwa na hali ya kutokujiamini. Tafiti mbalimbali za kisaikolojia zimekuwa zikithibitisha kuwa mwanadamu ambaye anaweza kumtazama mtu machoni pindi anapozungumza, huyo ni mwanadamu ambaye anajiamini. Lakini mwanadamu ambaye hajiamini ni mwanadamu ambaye mara nyingi anapenda kukwepesha macho yasikutane na mtu ambaye anazungumza naye. Hivyo unapokuwa unazungumza na mtu alafu akawa anakwepa kukutanisha macho yake na macho yako, inawezekana ni mwanadamu ambaye hajiamini. Kukwepesha macho ni njia ya kujilinda dhidi ya hisia za kutokujiamini. Namba 3, kuna kitu ambacho anakuficha. Mwanadamu ambaye anakueleza ukweli wa mambo hana haja ya kukwepesha macho yake na macho yako pindi anapokuwa anazungumza na wewe. Lakini asilimia kubwa ya wanadamu ambao hawawezi kukutazama machoni pindi wanapozungumza na wewe, huwa ni kiashiria cha kwamba kuna siri ambayo hawataki uweze kuijua. Kuna muda ambao mwanadamu anayezungumza na wewe anaweza akawa na chuki pamoja na wivu dhidi yako. Chuki na wivu dhidi yako vinaweza kujidhihirisha kupitia ishara ya macho, kwa sababu analitambua hilo. Pindi atakapokuwa anazungumza na wewe, atahakikisha anakwepesha uelekeo wa macho yake ili usiweze kuiona siri ambayo imejificha ndani yake, kwani macho ni kama kioo cha ukweli katika ulimwengu wa kisaikolojia ambacho mwanadamu atakapokitazama ataelewa ukweli wa kila kitu ambacho kinaendelea ndani yako. Hivyo watu wengi ambao wana hisia mbaya dhidi yako hawawezi kukutazama machoni pindi wanapozungumza na wewe. Ama wakati mwingine inawezekana kuna jambo ambalo mtu anakuficha, hawezi kukutazama usoni kwa sababu hataki upate hisia za kuwa kuna jambo fulani ambalo anakuficha. Mwili unaweza kusema usijali, lakini macho yakashindwa kudanganya. Namba 4 ni binadamu wenye hisia za hatia. Mara nyingi mwanadamu anapohisi amekukosea ama anapojihisi mkosaji, ni mtu ambaye anakuwa hawezi kukutazama machoni. Mara nyingi anakuwa ni mtu ambaye anayaogopa macho yako, kwani atakapokutazama katika macho yako, macho yako yatamkemea kimya kimya. Katika ulimwengu wa kisaikolojia, macho yana lugha yake. Mtu mwenye hatia atakapokutazama machoni, Atahisi ni kama anakemewa na macho yako. Hivyo ni sababu mojawapo ambayo itampelekea mwanadamu huyu ashindwe kukutazama machoni, badala yake atazame katika uelekeo mwingine pindi anapozungumza na wewe. Namba 5 ni mwanadamu ambaye anakuheshimu kupitiliza. Tafiti mbalimbali za kisaikolojia zimekuwa zikithibitisha kuwa mwanadamu anapokuwa na heshima ama unyenyekevu kupita kiasi, anakuwa hawezi kukutanisha macho na mtu ambaye anamheshimu. Hivyo wengine hawakutazami machoni si kwa sababu ni waoga ama kwa sababu hawajiamini, bali ni kwa sababu heshima yao na unyenyekevu waliokuwa nao juu yako vimepita kiasi. Kuna macho yanayoinama si kwa udhaifu, bali ni kwa heshima. Namba 6, kuna hisia fulani ambazo wanazipata pindi wanapokutazama katika macho yako. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, si kila mwanadamu ambaye anakwepa kukutanisha macho na wewe hajiamini ama anakuonea aibu. Wapo baadhi ya wanadamu ambao wanakwepesha macho kwa sababu sura ama sauti yako inagusa kumbukumbu fulani ambazo zinaleta majeraha ya zamani ndani yao. Inawezekana kuna kumbukumbu fulani juu ya tukio fulani ambalo limewahi kutokea katika siku za zamani. Hivyo uwepo wa eye contact baina yako na wao unafanya watu hao wakumbuke kumbukumbu hizo za zamani. Hivyo macho yako huenda yanawasha hisia ambazo hawawezi kuzidhibiti ndani yao. Na wapo baadhi ya watu ambao pengine wanapokutazama katika macho yako wanaanza kupata hisia za upendo juu yako, hisia ambazo hawawezi kuzidhibiti. Namna mojawapo ya kuzizuia hisia hizo ni kukwepa kutazamana na wewe pindi mnapokuwa mnazungumza. Namba 7, wana mashindano ya chini chini na wewe. Katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, kuna baadhi ya wanadamu ambao tumewapa nafasi na kuwaweka karibu na maisha yetu, lakini ni watu ambao pamoja na kuwa wanaonekana kusapoti vitu ambavyo tunavifanya katika maisha yetu, lakini na wao wanatamani kuwa kama sisi, yani ni washindani wetu kisirisiri. Hawa ni binadamu ambao hawawezi kukutazama machoni pindi wanapozungumza na wewe kwa sababu wanakuona kama tishio. Lakini wakati mwingine kukwepa macho ni njia ya kuepuka kukiri kuwa wanakuona uking'aa kuliko wao. Hivyo binadamu wanaoshindana na wewe kimya kimya ni watu ambao watatazama pembeni ama watatazama chini pindi wanapozungumza na wewe. Kamwe hawawezi kumaintain eye contact pindi wanapokuwa karibu na wewe. Namba 8, wana roho ya udanganyifu ama unafiki ndani yao. Wanadamu ambao tunakutana nao katika maisha yetu wamegawanyika katika makundi mawili. Wapo binadamu wenye nia nzuri na maisha yetu, lakini wapo binadamu wenye nia mbaya na maisha yetu. Mara nyingi mwanadamu ambaye ni adui, ambaye amejificha kwenye kivuti cha urafiki, pamoja na kuwa atakuwa na nia mbaya na wewe, atakuwa ni mtu ambaye anajaribu kuficha makucha yake ili usiweze kumjua ni mtu wa aina gani hasa. Hawa ni watu ambao kwa kuwa wanaficha nia mbaya, mara nyingi ni binadamu ambao wanapozungumza na wewe hawawezi kutazamana machoni na wewe, kwani wanahofia huenda nia yao mbaya ambayo imejificha ndani yao ikajidhihirisha katika macho yao, na utaweza kupata hisia kuwa si binadamu wazuri katika maisha yako. Roho yenye hila haipendi kukutana na ukweli, na kwa sababu macho yako wewe ni ya kiaminifu na ndani yako una ukweli, hivyo ni ngumu sana kwa mwanadamu ambaye ni mnafiki katika maisha yako ama ni mdanganyifu kuweza kutazamana na wewe, kwa sababu atahisi kabisa nia yake mbaya itajidhihirisha kupitia macho yake. Namba 9 ni binadamu ambao walishawahi kupata majeraha ya kihisia kutokana na uzoefu mbalimbali wa maisha ambao binadamu hupitia. Wapo binadamu ambao wameishi kwenye mazingira ambayo macho yalileta hukumu, kejeli na maumivu. Mara nyingi binadamu hawa, kwa sababu wanakuwa wameathirika kisaikolojia, wanakuwa wamepoteza uwezo wa kuwatazama watu wengine machoni, kwani kila wanapowatazama watu wengine machoni, kitendo hicho kinawaamshia hisia za maumivu ambazo zipo ndani yao, yani majeraha yao yanatoneshwa tena, wanajikuta wakianza kupata maumivu ya kihisia ndani yao. Hivyo ukiona wakati mwingine mwanadamu hakutazami machoni, inatokana na uzoefu wake wa maumivu ambao aliwahi kukutana nao katika maisha yake. Namba 10, kwa sababu Wanahisi nguvu ya uwepo wako. Moja kati ya siri ambayo unatakiwa kuijua na kuiweka akilini, kila mwanadamu huzaliwa akiwa na nguvu fulani ndani yake. Wapo baadhi ya wanadamu wenye nguvu kuliko binadamu wengine. Binadamu hawa kila wanapokuwa, mamlaka yao huwa inaweza kujidhihirisha mbele ya watu wengine, kitendo ambacho hupelekea binadamu wengine wapoteze ujasiri wa kuwatazama machoni, kwani nguvu kubwa ambazo zipo ndani yao hutawala na kuwafanya watu wengine wasijiamini pindi wanapokuwa katika eneo husika. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye. Tukutane katika video ijayo.